Jinsi ya kupika Chinese rice, unatakiwa uwe na viungo vyako kama hivyo hapo, uwe na yai lako mawili au moja, uwe na spice zako, uwe na mchele wa basmati ambao umeuosha vizuri. Kaanga yai lako vizuri, likishaiva weka pembeni. Baada ya hapo, weka maji yako na chumvi na mafuta kidogo. Weka mchele wako, uchemke kidogo, usiive sana. Ipua, weka kwenye bakuli, then weka maji ya baridi, yanasaidia kufanya mchele uendelee kuwa mgumu, usiwe mlaini sana. Kaanga nyama yako ya kuku kiasi. Baada ya kuona nyama imeiva, weka vile mboga mboga zako ambazo umezikata kwa staili upendayo. Endelea kukaanga mpaka uone imeiva. Ukishaona imeiva vizuri, chukua ule mchele wako uweke. Endelea kukaanga mchele wako, usisahau kuweka soya sauce, uweke na viungo, uweke na chumvi. Ukishamaliza hapo, weka mayai yako. Ukishaweka mayai, endelea kukaanga. Endelea kukaanga na moto mdogo mdogo, hakikisha moto unakuwa mdogo mdogo ili visiungue. Kama dakika 5, ufunike, ufunue tena, uendelee kugeuza. Ukishaona mchele wako umeiva vizuri, unaweka supu au maji upendavyo. Utaendelea kugeuza vizuri na moto mdogo mdogo. Hakikisha moto unakuwa mdogo mdogo. Baada ya hapo, chakula chako kinakuwa ni tayari kwa kula. Hiki chakula ni kizuri. Utakapopita katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe. Asanteni.